Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu lina kichwa kinasema imani ya mwamini na asiye mwamini. Amen. Imani ya mwamini na asiye mwamini. Asiye mwamini na mwamini. Mwamini ni nani? Mwamini ni yule mtu ambaye anamwamini Yesu. Tunaposema mwamini ni yule mtu ambaye anamwamini Yesu, na kwa sababu anamwamini Yesu basi automatically yeye anamwamini Mungu aliye hai. Mwamini ni yule mtu anayemwamini Yesu, na kama anamwamini Yesu basi moja kwa moja huyo mtu anamwamini Mungu aliye hai. Tunapozungumza Mungu aliye hai ni huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Hebu tusomee Yohana 14 mstari wa 6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yes. Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo automatically neno linatuambia hapa, Yesu anasema hauwezi kwenda kwa Mungu aliye hai bila kupitia mimi. Kwa mimi ni njia na kweli na uzima. Ili uweze kwenda kwa Baba kwa namna yoyote, kwa kitu chochote kile, ni lazima kwanza upite kwangu. Kwa kumwamini Yesu maana yake nini? Kumpa Yesu maisha yako. Pale unapookoka, unapompa Yesu maisha yako, maana yake umemwamini. Amen. Kwa hiyo tunasema wewe ni mwamini. Kama wewe ni mwamini basi automatically, yaani hiyo ni direct ticket. Kama umeokoka na unamwamini Yesu basi una direct ticket ya kwenda kwa Baba ambaye ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunaposema mwamini tunamaanisha ni yule aliyempa Yesu maisha yake. Asiyeamini maana yake amwamini Yesu, anaamini miungu mingine. Kwa hapa tunazungumzia asiyeamini na anayeamini, anayemwamini Mungu aliye hai na anayeamini miungu mingine. Ndicho kitu tunachokiangalia hapa. Lakini kitu tunachotaka kukiangalia ni nini? Imani. Hapa tuko kwenye mizani ya kupima imani ya huyo anayemwamini Mungu aliye hai na yule asiyemwamini Mungu aliye hai, yule ambaye anaamini miungu mingine. Amen. Tulisema jana kwamba hapo tunazungumzia Mungu aliye hai na miungu mingine. Kila falme hapo ina kanuni zake. Tunapozungumzia Mungu aliye hai tunazungumzia ufalme wa Mungu. Tunapozungumzia miungu tunazungumzia ufalme wa shetani. Kila falme ina kanuni zake. Kanuni ni taratibu ambazo zinaongoza wale watu wanaouamini huo ufalme. Kama wewe unaamini ufalme wa Mungu aliye hai, tunaposema kanuni manake ni taratibu mbalimbali zinazokuongoza wewe kama muamini wa ule ufalme wa Mungu aliye hai kuenenda kama vile anavyotaka yeye. Na hizo kanuni zinawekwa na yule anayetawala, ambaye kwa upande wa Mungu aliye hai, basi Mungu aliye hai ndiye aliyeweka hizo kanuni zake. Kama ni kwa shetani, basi kuna kanuni zake ambazo anazitumia kuongoza wale watu wasioamini ambao ndio washirika wake. Amen. Na kila utawala una nguvu yake. Haleluya. Tunaenda sawa. Sasa mojawapo ya kanuni ambazo Mungu aliye hai na miungu mingine wanazo ni imani. Somo letu linasema imani ya wasioamini na wanaoamini. Amen. Haleluya. Mojawapo ya kanuni kwenye kila falme kati ya hizo mbili ni imani. Unapozungumzia Mungu aliye hai, ana kanuni ya imani. Unapozungumzia miungu mingine, wana kanuni ya imani. Haleluya. Sasa tunaenda kuangalia imani. Mungu ameachilia makusudi kabisa ili somo kwa sababu anataka kukusaidia. Anataka kukusaidia ili ujue namna ya kupeleka imani yako sehemu sahihi. Kwa sababu wengi sana wamepotea kwa sababu hawajui imani zao wazipeleke wapi. Na jana niliwaambia Mungu anapoachilia neno na ukapata kibali cha kusikiliza, maana yake linakuhusu hilo neno. Kuna sehemu unatakiwa ubadilike. Kuna sehemu Mungu anataka uapply hilo neno ulilolisikia. Yamkini kama sio kwako, basi inawezekana ulipokea hilo neno kwa ajili ya kubadilisha watu wengine. Amen. Kwa tunazungumzia imani. Mungu anataka kukusaidia ili neno likakubadilishe kabisa. Anataka kukufundisha Ili uweze kujua msaada wako unatoka wapi. Je, unatoka kwa miungu mingine au unatoka kwa Mungu aliye hai? Na tunajifunza kutoka kwa waliotangulia. Tunajifunza kutoka kwenye Biblia kwa waliotangulia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Goliath na Daudi, mfano mzuri sana wa hili somo letu la leo. Daudi na Goliath hapa ni watu wawili tofauti wanaowakilisha mwamini na asiyeamini. Daudi anawakilisha mwamini. Tunaposema mwamini kwamba alikuwa anamwamini Mungu aliye hai ambaye sasa tunamwamini kupitia Kristo Yesu. Na Goliath yeye alikuwa na miungu yake mingine. Kwa hiyo alikuwa anawakilisha miungu mingine ambaye si Mungu aliye hai. Huyu Goliath alikuwa anatoka kwenye kabila linaitwa Wafilisti. Tunaenda mbali kidogo ili uelewe vizuri. Goliath alikuwa anatoka kwenye kabila linaitwa Wafilisti. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri utumwani, Mungu amewaokoa, amewaambia sasa tokeni huku Misri mnaenda Kanani. Kule Kanani aliwaambia kabisa, ninawapa lendi fulani, lakini amewapa kabisa mipaka, ninawapa kuanzia hapa mpaka hapa, lakini kuna sehemu ya ardhi, kuna katika sehemu ambayo nawapa kuna eneo ambalo wamiliki au wenyeji wake wanaitwa Wafilisti, lakini na wenyewe nimewapa. Amen. Wenyeji wa pale ni Wafilisti, lakini Mungu anawaambia kuna mataifa mtayakuta kule, lakini kuna sehemu ya Wafilisti. Hem, tusomee Kutoka 23:31. Katika sehemu ambayo ninawapa itajumuisha eneo la Wafilisti. Ndio hao ambao sasa nataka uelewe kidogo vizuri. Kutoka 23:31.
Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata
Huyu ni Mungu anawaambia wana wa Israeli. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti.
ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto. Kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
Hebu rudia tena.
Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti,
Wafilisti. Hiyo ni mipaka Mungu anawaambia wana wa Israeli, nawapeleka mkatawale, nawapeleka mkamiliki, mtamiliki kuanzia hapa mpaka hapa. Katika hizo specifications kulikuwa na eneo ambalo Wafilisti wanaishi, lakini Mungu anawaambia ninaenda kuwapa.
tena tangu jangwani hata huo mto. Kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
Unaona? Inamaanisha kama lile eneo ambalo Mungu anawapeleka, alafu kumbe kuna wenyeji wanakaa hapo, maana yake lazima kuwe na vita. Unawatoaje wale watu? Yaani mtu saizi aje hapa Ruvuma aanze kusema wakazi wa Ruvuma wote muondoke kwa sababu Baba Mungu amesema ametupa ile eneo tumiliki. Utaondoka kirahisi? Ni lazima kuwe na vita. Na hao Wafilisti ni taifa ambalo lilikuwa linajulikana kwamba ni watu wa vita. Wafilisti ni watu wa vita, ni watu wenye nguvu, ni watu ambao sio lele mama, sio watu wa kawaida. Lakini Mungu anawaambia ninawapeleka. Kuna sehemu, kuna mataifa pale yalitajwa 7, lakini kuna sehemu ya Wafilisti mtaichukua ni ya kwenu. Amen. Tunamwangalia Goliath, usiondoke kwenye mstari. Tunaangalia sehemu anakotoka Goliath. Goliath na Daudi ambao ndio mfano wetu wa kwanza kwenye hili somo letu. Amen. Haleluya. Hata wakati wanatoka Misri, Mungu aliamua kuwapitisha njia nyingine kabisa wana wa Israeli. Alisema siwezi kuwapitisha kwenye hii njia kwa sababu ninawajua. Mkipita kwenye hii njia ambayo mkipita mtakatiza kwenye eneo la Wafilisti. Na Wafilisti ninawajua vizuri kabisa kwa sababu ni watu wanaopenda vita. Watawapiga vita, mwisho mtagaili mrudi mlikotoka. Hem, tusomee Kutoka 13:17.
Somo. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao,
Farao alivyoachilia kule Misri,
Mungu hakuongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti,
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti. Kwa nini?
ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu.
Tena ni ndio ilikuwa ni karibu, labda wangetumia sijui masaa mangapi au siku ngapi, Kwa nini?
Maana Mungu alisema, wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri.
You see, unapata picha sasa. Taifa la Wafilisti ulikuwa ni watu wa aina gani? Ni watu wenye nguvu, wakorofi. Labda kwa hapa Tanzania tungewakompea labda sio na kabila gani. Wengine mmeshahama mko ule mikoba ni kanda ya ziwa, wengine sio mko wapi? Wanajulikana, yani wao hata usipowachokoza wanaweza kukuchokoza wewe. Amen. Walikuwa wanajulikana ni watu afu wana nguvu. Tutaenda kumwangalia huyu Goliath na yeye kwenye specifications zake. Mungu anasema hapana, hawa watu akili zao na wazijua, na hili taifa la Wafilisti ninawajua, nikiwapeleka wakatize hapa. Imagine kama mtu unatoka Songea, kutoka Songea unapita Njombe. Mfano ukiwa unataka kwenda Dar es Salaam, njia ya karibu ni hii ya huku Mtwara au ya huku Njombe? Njombe ndo karibu. Sasa huku Njombe hao watu wa Njombe wanaitwa kina nani hao? Wabena. Wabena sasa ni wakorofi kweli kweli. Kutoka hapa mpaka Dar ni masaa mangapi? Kwani hamjawahi kwenda Dar? Masaa 12. Na ukipita huko Mtwara? Masaa mangapi? 14. Ah, kumbe tofauti ni ndogo tu. Tofauti ni ndogo. Lakini sasa Mungu ameamua wapitishe Mtwara, wazunguke, kwa sababu anajua wakikatiza pale Njombe kuna Wabena ni wakorofi, wanaweza wakakoromea hao watu wakarudi utumwani. Amen. Kwa Mungu amesema nikaamua niwapitishe njia ya mbali makusudi, kwa sababu ninawajua hawa watu wangerudi utumwani. Yaani kwamba mtu angekuwa yuko tayari kurudi utumwani kuliko kupigana na hawa watu warefu wenye nguvu wakorofi namna hii. Amen. Wafilisti. Hebu tusomee tena tuone Wafilisti kwenye Samueli wa kwanza 4:10.
Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa,
Wakapigana nao, Israeli wakapigwa. Hapo baadaye sasa huko maisha za safari wameenda huko.
wakakimbia kila mtu hemani kwake,
Wanakimbia kimbia kila mtu hemani mwake.
wakauawa watu wengi sana.
Wakauawa watu wengi sana. Twende.
Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu.
Imagine watu 30,000 walipigwa na Wafilisti. Ni hawa wana Israeli ambao Mungu ameambia ndio ile sehemu mnatakiwa kwenda kuwatoa wale watu kule, alafu mkae nyinyi. Lakini wameenda wamepigwa, wamekimbia. Kwa hiyo kuna vita ambazo haziishi za Wafilisti. Kwa Wafilisti, nataka upate picha Wafilisti walikuwa ni watu wa aina gani. Sasa huyu Goliath ambaye ndio tunaenda kumwangalia tumfananishe na Daudi, ndio alitoka kwenye hilo kabila. Tumeshapata picha alikuwa ni mtu wa aina gani? Tumwangalie Daudi sasa. Daudi, tusomee hapo Samueli wa kwanza 16, anza mstari wa kwanza.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende.
Samueli alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu anamwambia hapo kulikuwa na mfalme anaitwa Sauli, lakini Sauli baada ya kuto kumtii Mungu, Mungu anamkataa, anaamua kumtafuta mfalme mwingine. Sasa hapa Samuel baada ya Mungu kumkataa, Mungu baada ya kumkataa Sauli, Samuel anasikitika. Samuel mtumishi wa Mungu anasikitika, anagaragara, Mungu msamee, Mungu msamee. Mungu akaamua kuja sasa, anamwambia anza.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Yeah.
Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Yes. Anamwambia sasa mtumishi wa Mungu, jaza pembe yako mafuta. Achana na habari za Sauli, nimeshamkataa. Kuna mfalme mwingine ambaye mimi nitajitwalia. Jaza pembe yako mafuta, nenda kwenye nyumba ya Yese, inapatikana sehemu fulani, nitakwambia, nitakuelekeza umchague nani ambaye mimi nimemchagua. Twende mstari wa 3.
Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, naye utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Yes. 4.
Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu.
Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, Je, umekuja kwa amani? Naye akasema, Naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
Yese na wanawe. Yese na akina nani? Yese na wanawe akawaita kwenye dhabihu. Tutarudi hapa kwenye Yese na wanawe. Save hapa kichwani, fanya save hapa, tutarudi. 6.
Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Huyo Eliabu ni mtoto wa Yese sasa. Si Mungu amwambia nenda alafu nitakuelekeza ni nani niliyemchagua kutoka kwenye watoto wa Yese. Sasa wanakuja pale, Samuel anamwangalia Eliabu akasema Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Yaani ameangalia kwa macho akaenda akasema huyu yamkini ndo atakuwa ndo nani? Ndo mfalme. Endelea.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake
Bwana akamwambia Samueli, usimwangalie uso wake.
wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Mimi nimemkataa, sio huyu.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Yes. Bwana utazama moyo. Twende 10.
Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli.
Yes.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Akawapitisha wanaye 7 mbele za Samueli. Lakini Mungu anasema hapana, hayuko hapa ambaye ninamtaka. Twende 11.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa atakapokuja, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
12.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
You see? Kule juu tuliambiwa Yese aliwaita wanawe waje. Huyu kwa nini aliachwa? Kwa sababu alikuwa ni kitu kinachodharauliwa. Hawamkonsidi kabisa. Kwanza ni mdogo kati ya watoto wote. Yese alikuwa na watoto 8. Huyu Daudi alikuwa ni mtoto mdogo kabisa. Lakini imagine Mungu anamwambia nenda nyumbani kwa Yese, wanao, nenda katika wale wanao nimejitwalia mfalme. Lakini katika wanao wanaitwa wote, alafu Daudi anaachwa. Maana yake nini? Alikuwa atiliwi maanani. Amen. Alikuwa anasahaulika. Alikuwa mdogo. Lakini ndiye ambaye Mungu anasema huyu ndiye niliyemchagua. Alikuwa ni kijana mdogo tu. Tena anachunga kondoo, yuko huko anachunga kondoo. Samueli wa kwanza 17. Tumemwona Daudi, nimemwelezea Daudi, nimemwelezea Goliath. Ka Daudi haka ndo haka sasa. Hivi hivi jinsi kalivyo, sio kwamba alienda huko kwenye vita akiwa ameshakuwa mkubwa. Hivi hivi amepakwa mafuta sura ya 16. Sura ya 17 anakutana na Goliati. Tunaenda kumsoma sasa ili tuelewe nini kilitokea. Samuel wa kwanza 17 anza mstari wa 3. Nyumbani ukifika anzia mstari wa kwanza, soma uelewe hiyo story. Hata wakati tunasoma habari za Daudi tumerukaruka, nenda kasome sura nzima ili uelewe vizuri. Tumerukaruka kwa sababu ya muda pia. Samuel wa kwanza 17 anzia mstari wa 3.
Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati.
Yes. Wanapigana bado. Kazi yao ni kupigana. Wanapigana Wafilisti na wana wa Israeli. Kwa hiyo Wafilisti wamesimama huku, Waisraeli wamesimama huku, katikati kuna bonde. 4.
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1.
Anasema ndio yule Goliath tulimwangalia kule. Akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shubiri 1. Nikisoma hapa Biblia ya Habari Njema inasema kutoka kwenye kambi ya Wafilisti alijitokeza shujaa mmoja aitwaye Goliati, mwenyeji wa mji wa Gathi. Urefu wake ulikaribia mita 3. Mimi hapa urefu wangu ukiniangalia ni mita 1.6. Mimi hapa sasa mita 3 ni almost twice as much. Yaani mimi hapo unifanye mara 2.
Umeshapata picha alikuwa na urefu gani? Imetuambia hapa mita 3. Au kama unajua estimations utajua mita 3 zikoje. Ndio alikuwa urefu wa nani? Wa Goliati. Kwa hiyo ana hiyo sifa moja. Tuendelee mstari wa 4, mstari wa 5.
Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba.
Shekeli 5,000 za saba, ya za shaba. Biblia habari njema inasema kichwani alivaa kofia ya shaba. Ni mrefu afu amevaa kofia ya shaba na deraya ya shaba kifuani yenye uzito wa kilo 57. Umesha imagine kilo 57. Kilo 57 si ni nusu gunia? Yeye amevaa hii deraya ya shaba huwa inatumika kama silaha pia kulinda. Sasa ina uzito wa kilo 57, ameivaa kwenye kifua chake. Huku juu amevaa kofia ya shaba, alafu ni super tall. Amen. Tuendelee mstari wa 6. Sorry, mstari wa 6.
Tena amevaa mabambo ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega.
Yes, hapa inasema miguu yake pia ilikuwa ya kinga ya shaba na mabegani pake alibeba mkuki wa shaba. 7.
Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
8.
Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi.
Anawaambia tafuteni mtu aje apigane na mimi hapa. 9.
Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia.
10.
Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane.
Anaambia lete, bring, bring. Leta mtu, leta mtu tupigane naye hapa. Tumeshakubaliana. Endelea.
Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana.
Wakaogopa, wakajawa na jasho, wakaishiwa nguvu, wakaona mauti hapa si ndio hii. Mungu wangu umeachilia jaribu lote hili. Mama, mama, nyumba yangu imeanguka. Mungu, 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 umeachilia mume wangu amefanya hivi. Jaribu lote ile akatepeta tepeta, wana wa Israeli wakakosa nguvu kabisa. Amen. Wakaona hapa sasa mauti inakuja. 12.
Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mefrathi.
Si mnamkumbuka Daudi? Mnamkumbuka? Mnamkumbuka Daudi vizuri? Alikuwa kijana mdogo. Ehe, Daudi?
Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda, aliyeitwa jina lake Yese.
Yes, tunakumbuka. Twende, twende.
Naye huyu alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Na wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani. Na majina ya hao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili wake Abinadabu, na watatu Shama.
Yes, kwa hiyo katika wale watoto 8 wa Yese, watatu walitoka wakaenda kuungana na Sauli kwa ajili ya kupigana vita. Kwa hiyo hapo ni kwamba vijana wakubwa wakubwa walikuwa wanachukuliwa wote waende wakapigane vita. Ila Daudi kwa sababu alikuwa ni mdogo sana, yeye alibaki. Tuendelee.
Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hawa watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu.
Bado anachunga,
Na yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40.
Yule Goliati akawa kila siku kwa siku 40 anatoka.
Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa wachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako.
Yes. Daudi anatumwa, chukua sasa hiki chakula wapelekee kaka zako kule wako vitani. Twende.
Ukampelekea akida 1,000 yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao.
Nenda alafu niambie wanaendeleaje huko waliko. 20.
Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitoa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru.
Yes.
Akafika penye magari wakati lile jeshi lilipokuwa kitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita.
22.
Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika, akasalimu ndugu zake.
Yes.
Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia.
Ehe. Naye Daudi akasikia na udogo wake ule ule. 24.
Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana.
Wengine wote wakakimbia wakaogopa. 25.
Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Yes, Daudi kwa ujasiri kabisa anauliza, huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Daudi na udogo wake ule. 28.
Naye Eliabu mkubwa
Eliabu, si mnamkumbuka? Eliabu yule ambaye Samuel wakati anaenda kuwapaka mafuta ndo aliona huyu anaweza akawa. Yes. Ehe, akasemaje?
wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa?
Umekuja kufanya nini wewe Daudi? Kajitu kadogodogo kasiko kwa na maana kanako dharau. Umefuata nini? Alafu unaongeongea ovyo.
Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani?
Umemwachia nani wale kondoo kule?
Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
Yes.
Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo?
Ukisoma Biblia ya Habari Njema anasema Daudi akamjibu, sasa nimefanya nini? Je, siwezi kuuliza swali tu? Hata wakati nasoma nilicheka sana, nikasema wow. Yaani mimi nimeuliza tu swali. Kuna watu wa hivyo, si ndio? Wapo. Yaani wapo. Mimi nimeuliza tu swali. Sasa unaanza kunigombeza mbele za watu. Kaswali tu kadogo. 31.
Na maneno hayo aliyosema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita.
Yes. Sauli ni mfalme, kumbuka. Sauli ni mfalme. Watu wanaenda kumwambia kuna kakijana pale kanaongea, kanaongea ongea, kanaonekana kama vile kana hatujui. Sauli akamwambia mwiteni mlete. Ehe.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Yaani hapo Sauli sasa ndo alishangaa. Aka mfalme anaogopa, alafu kajitu kadogo kanakuja kanaambia, yani msiogope wala msizimie moyo. Unaweza kusema huyu amechanganyikiwa, si ndio? Hamna atakayepotea hata mmoja, na huyu mtu tutammaliza. Endelea.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Anamdharau. Anamwambia unawajua Wafilisti vizuri? Wao kazi yao ni kupigana pigana, ni watu wa vita tangia wako wadogo. Sasa wewe yani wewe jana umetokezea tu jana, labda ndio tunakuona hapa. Alafu unaenda kupigana na huyu mtu wa vita. Twende.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake,
Yaani yeye sasa anajizungumzia, mimi nilikuwa nikichunga kondoo za baba zangu.
na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Kumbe Bwana Mungu alikuwa anamfundisha kwa siri huko porini akienda kuchunga. Anasema nimeshapigana na dubu, nimeshapigana na simba huko porini, hakuna anayejua. Nimeshawaua wote. Yaani usinione hivi kakijana kadogo. Ehe, tuendelee.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao,
You see confidence, eh? Umeona hiyo confidence? Twende.
kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Wow. Alikuwa na upendo na huyu Mungu aliye hai. Anamwambia anamtukanaje kama mtumishi hapa saa hizi alivyokuwa anaongea hapa. Anajiuliza yani madhabahu, madhabahu. Kwa nini unakuwa una heshima? Ndio kilichowaka sasa. Kwa hiyo kilichowaka ndani ya Daudi, yani anatukanaje Mungu wangu aliye hai?
Anawatukanaje? Anatukanaje Mungu aliye hai? Tayari huku ndani mwake kumewaka hasira ya Mungu. Amen. Tuendelee. Twende.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu
Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Nenda tu, yani kama vile ana uhakika, lakini sasa tutafanyaje? Ngoja tujaribu jaribu tu options zingine. Labda inaweza ikafanikiwa, na yeye ana mashaka mashaka, ana imani. Na kwa sababu umesema nenda, tutaona kitakachotokea. Amen. 39. No, 38.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii.
Sauli akavua mavazi yake, akamvalisha Daudi mavazi ya kifalme, mavazi ya vita. Akaenda akamvalisha Daudi, akampa na silaha anazotumia, anamwambia nenda. Daudi akafanyaje?
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua.
Aya, translation ya habari njema anasema Daudi akajifunga upanga wa Sauli, akajaribu kutembea lakini akashindwa kwa kuwa hakuyazoea mavazi kama hayo. Amen. Wewe unaenda kumvalisha mtu mavazi ya kifalme. Unajua wafalme wanavyovaa. Mtu amezoea kuchunga kondoo. Anasema akashindwa kwa kuwa hakuyazoea mavazi kama hayo, akamwambia Sauli, siwezi kwenda vitani nikiwa nimevaa mavazi kama haya, kwani mimi sijayazoea. Kwa hiyo akayavua. Twende 40.
Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji,
Yeye alihitaji sio silaha gani sio nini, alienda tu pale mtoni akachukua mawe yake matano. Twende.
akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao,
Mfuko ule wa wachungaji, sio alikuwa anaweka nini kwenye huo mfuko, akienda kuchunga kondoo, ndicho kidani. Tuna imagine tu kama labda itakuwa umetengenezwa na ngozi za wanyama. Akachukua mawe yake matano akatia humo, yani ndio silaha yake. Twende.
maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti.
Akaanza kwenda sasa. Hapo watu wote sasa wako kimya, wanaanza kuangalia nini kitatokea hapa. Mungu wangu, huyu mtoto leo sio itakuwaje? Wale kina Eliazari nao wanawaza, sasa baba hapa atakuwa ameshapoteza mtoto wa mwisho. Kila mtu hana imani tena, anawaza hapa sio nini kinaenda kutokea. Twende.
Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau,
Akamdharau. Twende.
kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena na sura nzuri.
Kijana tu mwekundu, ana sura nzuri, yani soft. Si unajua yani kwamba mtu unaona mtu anakuja kupigana na wewe afu soft soft. Mtoto mayai amezoea kula chips mayai, afu ndo waka mnakaleta kaka soft. Bora angekuwa mdogo lakini unaona ana misuli na muscles. Lakini kumbe ni soft. Twende.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Anamwambia wewe mimi nimebeba mkuki, tena ule mkuki ni wa shaba.
Mfilisti,
Una kilo sio ngapi? Kuna sehemu tumeruka hapo, ule mkuki ulikuwa na kilo nyingi. Ule mkuki tu. Nimevaa hapa ndani, nimevaa diria hapa kifuani kilo ngapi? 57. Wewe unakuja na mawe matano na kombeo. Kwa nini ni mbwa? Anaendelea kumdharau. Twende.
tarudia. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Yes.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Kwa miungu yake.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu.
Rudia hapo, rudia hapo, rudia kabisa vizuri.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Yes. Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, mimi ninakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi.
Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Yule Mungu uliyekuwa ukimtukana siku 40.
Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Ili dunia nzima wajue yuko Mungu Katika Israel. Twende.
Na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Hapo unaweza ukapiga makofi au hamjasikia? Rudia, rudia, rudia. Rudia alafu sikiliza neno kwa neno. Anasema
Na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki,
sio kwa upanga wala mkuki, ila
maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Yaani pamoja na hili kombeo na haya mawe matano ndio atakayowaangusha nyinyi. Kwa sababu Mungu hahitaji kuwa na mshale, hahitaji kuwa na mkuki, hahitaji kuwa na bunduki. Yeye ana nguvu kwa sababu ni Mungu, na ndicho kitu ambacho Daudi alienda nacho pale. Twende.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi.
Mstari wa ngapi huo?
48.
Ruka, twende 49.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Yes.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Jiwe moja tu. Yule aliyekuwa super tall, amevaa mavitu makubwa makubwa ya kutisha, anakuja anatisha. Ni kama vile ile jaribu linapokuja linakutisha mpaka unataka kuogopa na kurudi ulikotoka. Kumbe ukimwamini Mungu tu, jiwe moja tu. Amen. Jiwe moja tu. Lakini saa hizi uko unalialia kama wale waliokuwa wanakimbia kimbia mpaka na mfalme na nani wote wanalialia, ndugu zake wote wanalialia. Twende
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua.
kwa kombeo na jiwe tu. Akamuua.
Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Hakuwa na upanga mkononi mwake. Ehe, twende.
Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti,
Akaenda akampandia.
akautwaa upanga wake,
Akachomoa ule upanga aliokuwa umebeba, Akaufuta.
akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo.
Akamuua, akamkata kichwa kwa upanga wake yeye mwenyewe. Wow. Umeona mambo ya Mungu? Hapo na imagine wale watu kule walikuwa labda wanafutafuta macho yani. Kwani what is happening? Ni nini kimetokea? Ehe, twende.
Na Wafilisti walipoona kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Walifanyaje? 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 Si wao ni watu wa vita, si wana nguvu, si wao wanajidaiji warefu, wana masilaha yote, wanajua kupigana. Walikimbia. Twende.
Na watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekroni. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara malago yao.
Tuishie hapo. Story ni ndefu lakini umepata picha. Nenda kaisome tena nyumbani. Amen. Na mfalme alifanya vile vyote alivyomwahidi. Sauli alifanya vile vyote alivyomwahidi. Alimpa mtoto wake, alimuoza mtoto wake. Na Daudi sasa ndio ukawa ndio mwanzo. Amen. Sasa somo hapo ambalo Mungu analiachilia. Nikwambie tu ni somo ambalo limetoka kwa Mungu mwenyewe. Somo ambalo Mungu ameliachilia hapo. Kwanza, kitu cha kwanza alisema yeye ndiye aliyesababisha, yeye ndiye alitengeneza mazingira yote yale. Kila kilichotokea pale yeye ndiye aliyetengeneza. Kwamba Daudi abaki nyumbani, wale ndugu zake waende, baba yake amke amtume apeleke chakula. Na hiyo yote amefanya kwa sababu kuna kitu alikuwa anakitafuta. Kuna namna alikuwa anataka ajulikane kupitia Daudi. Na aliamua kumchukua Daudi kilichodharaulika. Amen. Yaani kile ambacho kitu ambacho watu wanaona hichi hakuna namna kinaweza kusimama. Huyu naye ameitwa kuwa mtumishi huyu. Tunamjua historia yake. Huyu naye amepandishwa cheo, amekuwa meneja. Tunamjua huyu. Lakini Mungu anasema nilikuwa natafuta kilichodharaulika ili tu jina langu lijulikane. Amen. Hallelujah. Yes. Hebu tusomee hapo Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 1:27 na 29.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima.
Anasemaje?
Mungu alichagua mambo mapumbavu, vile vitu vilivyodharaulika, ili awaibishe kina nani? Wenye hekima.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. 30.
Umeishia 29. Yes, 29. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Anasema tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia ili afanyeje? Na vilivyodharauliwa, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyopo. Tena alisema alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima, kina Sauli ambao walikuwa wanajidai wenye hekima, na yule kakake wa kwanza yule aliyemwambia nyamaza, anajifanya na hekima, lakini alikuja kuaibishwa. Tena Mungu alichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Maana yake nini hapa? Maana yake Mungu angalie nguvu uliyokuwa nayo, Mungu angalie hekima uliyokuwa nayo, wala angalie akili uliyokuwa nayo. Hivyo vitu vyote kama unavyo, Mungu anataka viweke kando, alafu mtangulize yeye kwanza. Ndio maana ya hili neno hapa. Amen. Lakini anakwambia anavichagua hivyo vitu, anaviinua juu ili yeye apate kujulikana kwamba yeye ni Mungu. Amen. Sasa anasema kwenye haya mashindano yote Daudi alikuwa na imani isiyokuwa na shaka. Kumbuka somo letu unasemaje? Imani ya mwamini na asiyeamini. Hapa tunaiangalia imani ya mwamini. Daudi alikuwa anaamini imani yake. Sasa anasema alikuwa na imani isiyokuwa na shaka. Tumesoma kule kwenye mistari mbalimbali vile Daudi alivyokuwa anaona kwamba hapa anaenda kushinda. Nimeona Mungu akinipigania vita hii, mbona kwenye hili nilipita? Mbona kwenye hili nilipita? Alinipitisha hapa na hapa huyu Mungu, akanipitisha na hapa. Ili nao ninajua yule yule Mungu aliyenipitisha pale. Niliumwa sana, nikawekwa kitandani, watu walikuwa wanajua nitakufa, lakini Mungu aliniinua. Haijaishia hapo, huku kuna kesi ilitokea kazini, nikashinda, Mungu nilimuona. Sasa hili linalokuja, kwani yule Mungu aliyefanya lile na lile atashindwa kufanya hili? Amen. Hiyo imani ya mwamini ndio inayotakiwa. Daudi alikuwa na reference. Mungu alinisaidia nikampiga dubu, nikampiga simba. Huyo huyo Mungu aliyenisaidia nikashinda lile, ili hata kama inaonekana ni kubwa kiasi gani, kama Mungu amenileta hapa, ninajua nitalimaliza. Hiyo ni imani kubwa sana ambayo kila mwamini anatakiwa kuwa nayo. Amen. Unapitia jaribu gani? Rudi, kumbuka Mungu alikokupitisha. Kumbuka vitu ambavyo Mungu alifanya kwako. Alafu tembea na hiyo imani, sema hata hili Mungu utalifanya. Amen. Haleluya. Ndiyo imani ya mwamini inavyotakiwa kuwa. Lakini waamini ndio wa kwanza kukata tamaa, wanaenda kuungana na wasio amini. Hata kama utasikia watu wa nje hawakuamini. Unaona Daudi alivyosimama? Unaona Daudi alivyokuwa na msimamo? Alikuwa na mazingira yote ambayo angesuggest kwamba aache kile anachokiamini akiache, lakini alisimama na alichokiamini, akasema ninaenda. Mpaka ameenda kwa mfalme, mfalme anamwambia kabisa, anamwekea na wewe utamweza huyu? Ni mchawi. Hii ofisi yote inamuogopa. Alafu wewe unakuja hapo unachukua cheo chake, unamjua vizuri. Hayo ndio mafaili anaanza kupewa sasa. Huyu hawa ni watu wa vita wa Filisti. Huwa wanajifunza vita tangia wako wadogo. Wewe utamweza wapi? Lakini Daudi alimwambia no, ninamjua Mungu wangu. Aliniokoa kwenye lile, akaniokoa kwenye lile, akaniokoa kwenye lile, na hata kwenye ile ataniokoa. Simtazamii mwanadamu wala mganga wa kienyeji wala yeyote awaye yule. Ninamwangalia yule yule Mungu. Nimemuona na ninamwamini. Amen. Daudi akaenda na akashinda. Kwa hiyo alikuwa na imani isiyo na shaka. Sasa Daudi wala hakutegemea kuweko pale. Ndipo hapo Mungu anasema mimi ndiye niliyempeleka. Hichi kitu alikuwa anatufundisha Mungu mwenyewe. Mimi ndiye niliyempeleka Daudi pale. Nilifanya mazingira ili Daudi awepo pale, ili jina langu lipate kutukuzwa, na nilijua kuna kitu Daudi, nilikuwa najua Daudi anakuja kuwa mfalme. Kwa hiyo nilikuwa namtengenezea pia mazingira kwa ajili ya kile anachokiendea Mbele. Amen. Nilikuwa namtengenezea njia. Kwa hiyo sio kila jaribu linalokuja kwako eti limekuja jaribu baya. Mungu saa nyingine anakutengenezea njia. Umeelewa vizuri? Amen. Piga makofi kama umeelewa. Kwa hiyo jaribu lingine linapokuja lipokee. Ndani mwako ujue Mungu yamkini unanitengenezea njia. Lakini hata kama unitengenezee njia, ninakuamini wewe ni Mungu. Ni Mungu, najua hauwezi kuniacha nikaaibika. Hauwezi kuniacha nikapotea. Kwa nini? Ninakuamini Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa hiyo Mungu alimwachilia Daudi kwa sababu alikuwa anajua safari yake. Mungu alikuwa anajua huyu ndiye mfalme, huyu ndiye aliyepakwa mafuta, ndiye atakaye kuja kutawala watu wangu. Kwa hiyo ninamtengenezea mazingira. Kule dubu na simba wote amewaleta makusudi kabisa ili amfundishe vita. Ukisoma neno la Mungu ni zuri sana. Kuna sehemu Mungu alikuwa anasema nawaacha Wafilisti makusudi tu kwenu wana wa Israeli. Kwa sababu si ni Mungu. Wana wa Israeli si ni watu wake. Wafilisti angeweza kuwamaliza kwa sekunde. Lakini anaambia ninawache makusudi ili wawafundishe kupigana. You see? Hapo nimeenda deep kidogo, lakini nenda kasome Biblia nisije nikakuchanganya. Ninawataka niwafundishe vita. Lakini anawaambia mtaenda kuwatoa, afu mtawale ile nchi. Lakini ninawaacha. Hata kuna sehemu alisema sitawatoa wale mataifa wote kwa mara moja, nitawatoa kidogo kidogo. Yaani nimwambia nendeni Ruvuma, lakini nitaanza kuwatoa kwanza na Mtumbo kidogo. Wakishaisha na Mtumbo wapo, wa huku Songea wapo, na wilaya gani sijui tumepita kule kunaitwa Madaba. Madaba. Madaba ndio kubwa, si ndio? Madaba ngoja wakaekae kidogo waendelee kuwasumbua sumbua. Lakini hao wana Mtumbo ngoja niwatoe, nitawatoa taratibu taratibu taratibu. Sitawatoa wote kwa mara moja, nitawatoa kidogo kidogo kwa sababu nataka mjifunze. Kuna kitu nawafundisha. Kwa ninachokuambia hapa ni kwamba take the process. Pale Mungu anapokupitisha, pita. Hata kama unaona jaribu ni gumu kiasi gani, pita, tembea. Kwa sababu kila kitu Mungu anachokiachilia anakuwa na maana yake. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Yes, ukisoma mstari wa 45 unasemaje?
Samueli
Hiyo yote uko tunaisoma. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 45.
Tasoma. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Yes. Yes. Hiyo ndio imani ya kutembea nayo. Amen. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo Mungu anasema yeye alipomwachilia Daudi alijua kabisa watu hawataamini. Watu hawatamwamini Daudi kwamba anaweza kupambana, anaweza kupigana. Sasa yeye ndio alikuwa anataka hiyo hiyo nafasi ili aweze kudhihirisha nguvu zake na uwepo wake. Amen. Nguvu zake na uwepo wake. Kwa ile imani ya Daudi, imani ya mwamini kwa Mungu. Na Mungu kisha kuwa na imani tu hakuachi. Hakuachi hata kidogo. Kwa sababu anapenda sifa. Tatizo ni watu kukosa imani. Watu wengi wanashindwa kwenye imani. Mungu anaweza akakwambia kabisa, nenda katangaze kwamba wewe ni nabii. Mungu anakwambia nenda kawatangazie kwamba yule rais aliyoko madarakani kesho atakufa. Nani anaweza? Nenda kaitishe pale waandishi wa habari alafu watangazie rais kesho unakufa. Sasa wengi watasubiri afe kwanza kesho, alafu aje aseme niliambiwa atakufa kesho. Maana yake nini? Hakuwa na imani. Lakini Mungu analiangalia neno lake sana, anaangalia imani sana. Unapoenda mbele zake na imani hakuachi, kwa sababu hataki kuaibika. Hata ruhusu iko kitu hata kidogo. Kwa ukienda kwa imani, huyu mtu hapa ofisini ananisumbua kwa waganga wa kienyeji, tangaza tu, hata maliza wiki.
Nani anaweza? Nani ana imani kama hiyo? Sasa ukishatangaza usiende nyumbani useme Mungu, Mungu wangu mimi. Kilichonisababisha niseme ni kitu gani? Mungu amenisikia kweli hata maombi yangu. Manake nini? Una shaka. Mnaona Daudi hapo? Kwani alikuwa na shaka? Hajaenda pembeni aseme inawezekana. Maana kuna sauti. Inawezekana yule simba kule alikuja tu bahati nasibu labda. Nilimuua kwa bahati bahati tu. Afu leo ninatangaza kabisa nitamshinda, nikishindwa wewe ingia mzima mzima, ukishindwa si basi. Wewe nenda hivyo hivyo, nikishindwa basi. Lakini usiwaze nikishindwa basi, wewe nenda kwamba ninashinda. Tangaza kwamba huyu amalizi wiki. Alafu kaa uanze kuhesabu wiki wiki. Mungu, ile wiki inaisha kesho. Sasa hapa mbona sioni dalili? Maana yake nini? Una shaka. Imani ya mwamini inatakiwa iwe 100%. Usiwe na shaka lolote, mwamini Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi watu wa pembeni wanasemaje. Sasa Goliath, hiyo ni imani ya mwamini tumeiangalia. Hem, tuangalie imani ya asiyemwamini. Goliath alikuwa asiyemwamini. Alipomwona Daudi akaanza kwa mbwembwe kabisa kamdharau. Si mnakumbuka? Kumdharau maana yake inampa imani, tena anamdharau mbele za watu. Ah, wewe. Ah, kwanza unanijia na kombeo na mawe. Kwani mimi nimekuwa mbwa? Yeye na leo miungu yangu, miungu yake anahitaji sasa miungu yake proudly. Miungu yangu mimi leo utaiona. Anahitaji kabisa kwa mbwembwe. Na mwonekano wake yani ulikuwa ni ule kwamba wa mbwembwe. Ana imani kabisa na miungu yake. Lakini alikuwa na dharau na kejeli. Sasa ile imani ndio uone sasa kwamba hii miungu kumbe unaweza ukawa na imani nayo na isifanye kitu. Yaani unaweka 100% kwenye waganga wa kienyeji na isifanye kitu. Si watu wamepoteza hela kwa waganga wa kienyeji? Kama ilitokea ilitokea temporary. Kumbe waganga wa kienyeji unaweza ukajigamba kabisa. Ah, huyu wewe leta tu kuku wa njano, kalete tu hiki na hiki na hiki, ameshaisha kule kazini. Na wewe kwa imani, imani sio na mwamini, imani ya kusuasua. Yaani huyu asiye na mwamini anamwamini, anaamini miungu mingine 100%. Ndio imani ya mtu asiyemwamini. Alafu yule anayemwamini anashindwa kuprovide. Anashindwa kuprovide. Sasa hapa Mungu anasema ni Mungu yupi ambaye baada ya kuaminiwa alitoa matokeo? Goliathi alimwamini Mungu wa miungu yake. Daudi alimwamini Mungu wake. Sasa aliyeshinda ni yupi? Nani ameshinda? Mungu wa Daudi ni yupi? Mungu aliye hai. Kwa hapo Mungu anakuambia usitegemee hiyo miungu mingine, muamini yeye. Amen. Haijalishi unapita wapi, hadanganyi. Yeye analiangalia tu neno lake. Haijalishi jaribu lililo mbele yako. Hebu tumwangalie kwa haraka haraka Eliya na manabii wa Baali. Wafalme wa Kwanza 18. Eliya alikuwa nabii mtumishi wa Mungu. Tukisoma hapa tutaelewa. Wafalme wa Kwanza 18 anzia mstari wa 21.
Na Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Akanena.
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Yaani anayemwamini sasa Mungu aliye hai anasema nimesalia peke yangu, lakini wengine wote wako kwa miungu mingine. Twende.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Na nitamtengeneza ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Kwa yeye peke yake against 450 prophets wa Baali. Amen. Anasema tufanye hivi. Tunataka kujua Mungu mwenye nguvu ni yupi. Nyinyi si ni manabii, manabii wa miungu mingine. Na mimi si nabii, nabii wa Mungu aliye hai. Ili tuweze kujua Mungu yupi ana nguvu, tufanye hivi. Tutafute ng'ombe, tumkatekate, tumweke hapo, tumwage maji. Endelea.
Na niombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Nyinyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu.
Huyu atakayejibu kwa moto, huyo ndo tutasema huyu sasa ndiye Mungu.
Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Okay, wakasema hilo hilo sawa. Kila mtu kwa hiyo ana uhakika na Mungu wake. Wale wa Baali wanasema hilo Mungu wetu wa Baali sisi tunamjua Bwana atajibu. Hilo hilo mbona rahisi? Tufanye tu, tufanye. Ehe.
Eliya akawaambia manabii wa Baali.
Hiyo ni mstari wa ngapi?
25.
Twende 26.
Wakamtwaa yule ng'ombe aliyepewa, wakamtengeza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri,
Wamefanya sasa, wameshatengeneza ng'ombe, wamemweka hapo na maji kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri, yani noon, mchana. Ehe.
wakisema, E Baali, utusikie.
E Baali, utusikie.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Hakukuwa na sauti wala aliyejibu.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Wakaruka ruka juu ya madhabahu.
Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka.
Ngoja kwanza kabla ya hapo. Yaani hapo tayari sasa ndio testi zimeshaanza. Ng'ombe wao wamemweka hapo na maji. Haya sasa zamu yenu, amuiteni huyo Mungu wenu wa Baali aje ashushe moto hapa. Kuanzia asubuhi, tuimagine labda saa 12 mpaka saa 6 mchana. Baali, e Baali, tunaomba Baali. Wanaruka ruka Baali, Baali, Baali. Labda si kama walikuwa wanakunena kwa lugha yao ya huko ya kwao. Baali shuka, Baali shuka, shusha moto Baali, shusha moto. Kuanzia asubuhi mpaka saa 6 hakuna aliyejibu wala aliyefanyaje? Wala aliyefanyaje? Tusomee.
Wakamtoa yule ng'ombe aliyepewa, wakamtengeza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Twende 27.
Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka,
Ilipofika saa 6 sasa, Eliya yule ambaye yuko peke yake akafanyia
akasema dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu,
Pazeni sauti, endeleeni, endeleeni.
maana ni Mungu huyo,
Huyu si ni Mungu?
labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe.
Labda yuko kwenye mazungumzo au ana shughuli au anasafiri au labda amelala. Amsheni, endeleeni, endeleeni. Yaani ukishaanza kuona dalili kwamba hapa kuna kushinda hapa sasa, na wewe unaanza kusikia raha. Endeleeni, endeleeni, mwiteni. Labda yuko kwenye shughuli anapika au amelala au anafanyaje? Endelee, endelee, endelee. Umeshaanza kuona dalili. Sasa usisubiri dalili, unaweza kuambia kuanzia kule mwanzo. Wengine wanasubiri dalili kwanza ndo aanze sasa, lakini hiyo dalili anakuwa na mashaka mashaka. Akijibu dakika za mwisho, mtumishi ametoa mfano wa timu ya mpira hapa. Unaweza kujiuliza, hivyo nikianza kusherehekea sherehekea hapa, mara huyu anajibu vup, moto unashuka wa bahari. Nitafanyaje mimi? Sitaaibika. Hapa nasema maadui wameshaisha, mara unaona unaibuka tena vup. Mungu, si ulisema wameshaisha hawa na tumepiga tumewamaliza. Wametokea wapi tena? Hebu rudie huo mstari mzuri sana.
Ikawa wakati wa dhuhuri,
Ilipofika mchana
Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe.
akaanza kuwadhihaki, akasema, pazeni sauti. Kwani huyu si ni Mungu? Labda yuko kwenye mazungumzo au ana shughuli au anasafiri au amelala, hamjamwamsha vizuri, mwamsheni. Tuendelee.
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika.
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika.
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Yaani kimya, hakuna chochote.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Yes. Nikaribieni mimi.
Watu wote wakamkaribia.
Wote wakamkaribia.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu.
Alifanya katika jina la nani? Bwana. 33.
Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji,
Yes. Jazeni mapipa 4 maji.
mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni.
Mwaga juu hiyo sadaka kuteketezwa.
Akasema, fanyeni mara ya pili.
Tena ongezeni mapipa 4 tena.
Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu.
Tena ongezeni mapipa ya maji tena hapo.
Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli.
Akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo. Twende pole pole, twende pole pole. Na ijulikane nini? Yaani hapa ni pazuri.
Na ijulikane leo,
Yaani kama movie ni pale pale Arnold Schwarzenegger ndo anaimba ting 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 kwenye komando. Hizo tunaangalia movie sasa, kale katoto kana nini nini, unaona kwa kama kwenye movie hapo ndo kale kamziki ting. Twende.
na ijulikane leo
Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli,
ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi mtumishi wako,
na ya kuwa mimi mtumishi wako
na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Unisikie, e Bwana,
Unisikie e Bwana, unisikie,
unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe
ili watu hao wajue kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu.
Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Ehe.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka
Wow.
ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa.
Mpigeni makofi Mungu jamani. Mungu anatisha. Mungu aliye hai anatisha. Wale kule kuanzia saa ngapi? Asubuhi mpaka saa 6. Huyu kasali tu hapa mstari wa 36 37 tunaambiwa Mungu ameshuka. Amesema tu, Mungu naomba uthibitishe hichi na ijulikane leo kwamba wewe ni Mungu. Na wewe unaweza kuapply hii sala, Mungu ijulikane leo. Mbona huku nyumbani kwangu ukoo wangu wote, kwa sababu nimeokoka mwenyewe, mbona wananigeukia mimi? Na ijulikane leo kwamba wewe ni Mungu na kwamba mimi ni mtumishi wako. Tuendelee.
Tarudia, ndipo moto wa Bwana ukashuka.
Rudia kuanzia 37 sasa.
Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu. Na
Anzia 36.
ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
Unajua ukiangalia movie afu unakuwa unarudisha rudisha nyuma kidogo ili uenjoy vizuri, si ndio? Uangalie kila scene, yani kama unatamani iwe slow motion ili uangalie jinsi alivyokuwa anatoa mguu. Tumerudisha nyuma, tume rewind. Twende.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli,
Yes. Anaomba hapo. Yaani simple tu anaomba, eh?
na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na kwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Yes.
Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Saa hiyo hiyo nini kikatokea?
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa
Moto ulishuka ukapita pamoja na mapipa yote yale manne mara tatu yote ya maji yaliyoingia pale. Moto ulishuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi
na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji.
yote. 39.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Walianguka kifudifudi wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Twende 40.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja.
Walete wote, yaani asipone hata mmoja.
Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Wakawakamata. Hebu piga makofi kwa Eliya na kwa Mungu pia. Kwani mbona wengine wapigi makofi? Shida ni nini?
Kabisa. Umeona nguvu za Mungu zilivyo? Eh? Hii sasa wewe ndio Mungu anataka uapply kwako. Angalia imani ya wale watu manabii wa Baali. Walifurahia, tufanye, tufanye. Yes, tufanye. Kwa nini? Wana imani na miungu yao. Lakini miungu yao imewa let down. Sasa imani ya asiyeamini na imani ya mwamini, ipi ya kwenda nayo? Umepata somo vizuri? Yes, haijalishi unapitia tatizo gani, haijalishi unapitia dhoruba gani, Mungu anataka umtegemee yeye. Mtegemee, isiwe ni kazini, isiwe kwenye ndoa, sio mama mkwe analeta hili na hili, sijui wapi, kila sehemu, kwenye biashara, kila sehemu mtegemee Mungu. Unatakiwa kujifunza hapo. Mungu anasema kawafundisheni wanitegemee mimi. Mtu yeyote anayeniamini mimi siwezi kumwacha. Anasema kwa sababu mimi Mungu ninapenda sifa. Kwa hiyo umetangaza pale, unafikiri Mungu ataacha uaibike? Anataka sifa. Anajua akijifunua pale, akajidhihirisha, akakujibu, maanake hata wale wengine wote wataanza kumbe Mungu wake ni wa kweli, watamtaka na huyo Mungu. Amen. Kama watakuwa wajafa kama wale wa Filisti na hao wengine wa Baali, kama wako hai watamtaka Mungu wako. Na ndivyo Mungu anavyotaka. Kwa Mungu anachotaka, usitegemee mali, usitegemee akili uliyokuwa nayo, usitegemee vyeti ulivyokuwa navyo, mtegemee Mungu. Hivyo vingine vyote unaweza kuvitumia, lakini usivitegemee, usivitangulize. Akili itumie, usiitegemee. Mtegemee nani? Yes, ndicho kitu anachotaka. Kwa hiyo ukianza kutegemea hivyo vitu unakuwa huna tofauti na Goliati. Kasema mwenyewe, wanakuwa hawana tofauti na Goliati aliyekuwa anategemea nguvu alizokuwa nazo. Kwa hiyo haijalishi mazingira unayopitia, haijalishi umetoka kwenye familia gani, hata kama umetoka kwenye familia masikini kiasi gani, familia ya kinyonge kiasi gani, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Wala Mungu wetu tumeona hapa angalii kwa sura kama mwanadamu anavyoangalia. Yeye analiangalia kusudi lake. Anaweza akamtoa mtu kutoka kwenye mavumbi kabisa na akamuinua akamketisha wapi? Na wafalme. Amen. Kwa hiyo haijalishi wewe ni nani, yaani mazingira uliyokulia, mazingira ambayo unaishi saa hizi, haya determine future yako. Wewe saa hizi mtafute Mungu, hakikisha uko vizuri na Mungu. Jifunze kumtegemea Mungu, wala usikate tamaa wala kuwa na mashaka yoyote. Mwimba Zaburi alisema kwenye Zaburi 121, hebu tusomee tumalize.
Tusoma mstari wa kwanza.
Yes, anzia mstari wa kwanza.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Yes.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi,
Anasema hata sinzia wala hata lala usingizi.
yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Yeye aliye mlinzi wako.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Bwana ndiye mlinzi wako.
Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Yes.
Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
Ehe.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Ona kwanza ile neno lilivyo zuri. Yes, you can clap, you can clap. Sasa unalialia nini? Unaogopa nini? Kwa nini usimtegemee huyu Mungu? Na haijalishi Mungu amekuweka kwenye kundi gani. Unaweza ukakaa ukasema hili kundi mbona ni wasomi tupu? Nitawaongozaje mimi hao wasomi mimi? Mungu haangalii hivyo, wala alivyokuweka kwenye hiyo nafasi alikuwa hajui kama unaongoza kundi la wasomi. Mtegemee Mungu na kuongoze. Usiangalie kwa namna ya dunia, usiangalie kwa namna ya macho ya mwilini. Wewe angalia kwamba hii nafasi mimi Mungu amenipa, natakiwa nisimame. Haijalishi uko katikati ya kundi la namna gani. Kuna watu watakukatia tamaa, huyu ataweza huyu, ngoja tumwangalie. Yaani Wanakupimia, atamaliza mwaka huyu kweli huyu kwenye hii ndoa? Ngoja tuone. Wanakupimia, wanashangaa mwezi wa 6 umepita, mwezi wa 9 wako, mwezi wa 12, mwaka wa pili, wanaenda wa 4, mwaka wa 10, wanaenda, basi huyu tumwache. Wanakupimia kwenye hii kazi atadumu huyu jinsi alivyo hivyo alivyo anavyoonekana. Ngoja tumwangalie miezi mitatu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu umepita, wa 4. Ngoja tumpe hata miezi mitatu mingine, wa 6. Ha, amepenya huyu, anaenda, amepandishwa na cheo. Amen. Kwa haijalishi watu wa pembeni wamekudharau kiasi gani, haijalishi watu wa pembeni wanakuangalia kwa kukukatia tamaa kwamba hichi ni kidhaifu kisichoweza. Kuna familia zingine, kuna watu wengine wameshadharaulika, wameona hawa ndio basi hawawezi hata kusaidia familia zao. Kwa hiyo wako tu basi pale wanadharaulika. Alafu kuna watu ambao wanaangaliwa kama huyu sasa ndio potential kwenye hii familia, huyu ndio labda tukimwangalia anaweza akainua inua hii familia. Lakini Mungu haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Anaviinua vinyonge ili awaibishe wenye hekima. Amen. Haleluya. Alimaliza kwa kusema hivi. Anasema, mnapojiachia, mnaponipa nafasi mimi ili niweze kuonyesha nguvu zangu na uweza wangu, ninapenda sifa, na hivyo nakuwa tayari kudhihirisha nguvu zangu ili niweze kutambulika zaidi na kujulikana zaidi. Maneno yake mwenyewe kabisa. Umeelewa vizuri? Mnapojiachia, mnaponipa mimi nafasi ili niweze kuonyesha nguvu zangu na uweza wangu, ninapenda sifa, na hivyo nakuwa tayari kudhihirisha nguvu zangu niweze kutambulika zaidi na kujulikana zaidi. Amen. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao wanaamini nguvu za waganga kienyeji, toka huko. Toka huko. Leo utapata nafasi hapa ya kutubu kama ulishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji au mpaka saizi bado unaenda kwa waganga wa kienyeji. Wale ambao imani zenu zimekufa, zimeshuka, hamuamini tena Mungu, mko mnalalamika, Mungu ameachilia hili neno kwako makusudi kabisa ili urudi kwenye mstari. Haijalishi jaribu unalopita, wewe hakikisha tu uko vizuri na Mungu. Makwazo hayana budi kuja, yapokea hayo makwazo, songa mbele, simama kwenye nafasi. Amen. Yes, Mungu anaweza kukupa watu wa kuwaongoza. Unaongoza, unaona mbona waongozekeki hawa watu? Si bora nirudi kule nilikotoka. Unatafuta sehemu rahisi rahisi. Bora nirudi kule nilikotoka, huku ni kwa hamna watu wa kuongoza ongoza. Lakini ndio nafasi hiyo Mungu amekupa. Amen. Lazima usonge mbele, usikimbie nafasi, usiache nafasi, usione kwamba hili ni zito sana siwezi. Anasema mimi hapa niko. Yaani waniamini tu mimi basi, mengine yote yatakuja. Amen. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameelewa neno? Amen.
Piga makofi mazuri kabisa kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Naamini kila mtu amepata neno kwa nafasi yake, na kila mmoja anaenda kusimama kwenye nafasi yake. Mimi yani kwangu palikuwa panachemka. Haleluya. Nikitoka hapa mwingine kabisa. Haleluya. Yaani natamani hapa sasa hivi aletwe muamini na asiyeamini, alafu mimi niwe yule muamini, yani Daudi mwenyewe huyu hapa. Haleluya. Au Elia mwenyewe huyu hapa. Alafu nakuwa naambia wewe, weka maji mengine, weka kingine, sikilizia mziki. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba, wewe ni nani? Ni Mungu, ni Mungu. Ndio huyo sasa. Haleluya. Ndio yupi? Ndio huyo. Yaani hapa sasa ukiuimba huu wimbo unaona kabisa Daudi, yani huyo ndio baba yangu, anapoenda kwa Goliath, wewe humjui baba yangu wewe. Unakuja na sijui mikilo 57 ya madude dude. Tulia nikuonyeshe baba yangu. Haleluya. Daudi anaenda anasema vita si yangu, vita ni ya Bwana. Anamaanisha nini? Yupo. Nani? Baba yangu. Ruvuma gorofa linashushwa na nani?
Mwakani na mimi natembea kwenye kiyoyozi. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni amani, imani ya nani? Kama uamini usipokee. Haleluya. Kama uamini usifanye nini? Usipokee. Katikati ya mtu mzito. Unaona huyu ni mgumu. Yaani usikate tamaa. Mimi kwa kweli huyu kuishi naye siwezi. Imani. Haleluya. Nini? Imani inafanyika hapo nini? Daudi alipambana, sema hili jamaa lirefu, sidhani kama nitaweza kupambana nalo. Lakini I mean God asema haka kajamaa kadogo dogo haka. Lakini Daudi wana wa Israeli walikuwa wanaogopa, si ndio? Ana huyu jamaa huyu, sidhani. Kakatokea kajamaa fulani huko, akajulikani, mwamba huyu hapa. Ay, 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 ay. Anatangaza Tanzania itasikia habari za huyu hapa. Haleluya! Nikiwa kwenye madhabahu ya Bwana, Baba atajulikana, Yesu atajulikana. Sijui nazungumza na nani hapa. Sharabas. Haleluya. Haleluya. Kutokea mavichoni walikaitaga kalmada, kalevi, kavuta bangi, kavuta sigara, kameshindikana. Bwana kakaibua pata. Haleluya. Yesu apewe sifa. Hakuna linalomshinda Mungu. Hakuna. Haleluya. Tulikuwa tunaongea juzi na juzi juzi tu na binti mmoja ameolewa. Akawa analalamika. Anasema yani kwa kweli niko na mume wangu lakini tunapata shida, yani mume wangu kwenye swala la kujenga ni kazi. Yani mpaka saa hizi nasikitika, yani tunakaa kwenye nyumba ambayo mnaoga, mnashare bafu na wasaidizi na nani, naniumiza. Lakini sasa mme ukimwambia anakwambia tutajenga tu. Si wapo hivyo. Anafanya kazi nzuri kabisa, lakini ni spirit ya maendeleo yani imetoka kwa mume wake. Kwa hiyo akimwambia tuanze kujenga, anamwambia sijali, tutajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulivyoongea naye tukamwambia sikia, huyu anaonekana spirit ya kujenga imeifanya nini? Haipo. Tayari kuna roho hapa imeshaingia katikati. Roho ya kutokuwa na maendeleo imeingilia katikati. Ukiendelea kwa staili kumsikiliza kwamba tutajenga, tutakufa hamjajenga. Tukamwambia una shilingi ngapi? Akasema mpaka hapa sasa hivi na kaela kangu nafanya biashara na kaela kangu. Akamwambia basi kama mmeshafyatua tofali, tafuta mafundi mwenyewe, tafuta watu wenyewe, nenda kaanze ujenzi. Tunarudi juzi, tumepita juzi ile sehemu, anatuonyesha jumba ni kubwa, zito, limeshafika kwenye lenta. Limefika kwenye lenta, alafu mume wake anasema hii inaisha tu. Haleluya. Yaani yeye mwanamke anasema si kama itaisha. Mume wa sasa hizi imani imeimbuka na hela anaitoa na alimsaidia sasa, lakini alikuwepo mwanzilishi Kadaudi ka fulani. Ndio anakuja wana wa Israeli wanafurahia. Haleluya. Kwa hiyo hutakiwi kuogopa. Wewe sema mimi najitosa mzima mzima, Ruvuma itashangaa. Ruvuma itashangaa. Haleluya. Hakuna kinachomshinda Bwana. Umesikia binti? Mimi umenifurahisha ujue. Umenifurahisha sana. Haleluya. Andika jina lako kwenye namba yetu ya simu tutakapotajiwa hapa, sawa? Andika mimi ni fulani fulani toka Ruvuma, yule niliyetoa ushuhuda huu, sawa? Haleluya. Amina. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri siku ya leo.
Tunapiga
Moto, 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 moto. Achia, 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 ripa, moto pite, moto pite, moto, kamata, kamata moto. Leo ni mwisho, tunayeyusha, tunayeyusha kwa moto.
Gano tunang'oa kwa jina
Repo, repo,